Fulani. Kufatana na programu zetu ambazo tulisema tutakuwa nazo siku ya leo, napenda kwanza kuwasalimu na kusema ya kwamba poleni sana kwa wandugu ama kwa familia yote kwa jumla ya familia ya Majagira en general. So nikutaka tu kuleta salamu za pole kwa jamii yote mzima. Mimi binafsi kuweza kumpoteza mjomba wangu ambaye anakuwa ni mjomba ambaye watu wengi wanamfahamu, na kwa hivyo nitaka kusema pole sana, pole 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 kwetu sisi wote. Ninajua haliko jambo la kawaida na haliko jambo la rahisi kusema kuanza kulimezea, lakini ni kwa sababu hakuna lile tunaweza fanya, ni kushukuru Mungu kwa kila jambo. Neno la Mungu linasema shukuru Mungu kwa kila jambo, na ndiyo sababu tuko hapa ili tuweze kukuambia. Tumeweza kupata habari ya msiba ya kumpoteza mjomba wetu ama baba yetu ama babu yetu kwa wamoja, na wengine kaka na wengine dada, wadada ni kaka zao, na wengine mjomba, na wengine ba mdogo, na wengine ba mkubwa. Na tumeweza kumpoteza mjomba wetu ambaye mnamjua zaidi. Alikuwa anaitwa kwa jina la Kidoge Alfred ama Fred, ndio tulikuwa tunamjua Majagira. So ni mtu ambaye anajulikana zaidi kwenye familia yote mzima. Kwa wale ambao wanatoka Uvira wanamjua, kwa wale ambao wanatoka Bukavu wanamjua, kwa wale ambao wanatoka Kinshasa wanamjua, kwa wale ambao wakuwa South Africa pia wanamjua. Na ndio sababu tukasema kwamba hatungeweza kukuwa na kipindi chetu ambacho mlijua tungeweza kuzungumzia kuhusu shida za wachungaji leo, ambayo tunakuwa na kipindi yetu ya kila Thursday, lakini haiwezi kuturuhusu tuweze kufanya kipindi hicho kwa leo kwa sababu ya hizo sababu. So ningekuambia kwamba uweze kubea na sisi, uweze kuvumilia na sisi, uweze kutuelewa, kwa sababu tunajua kweli mwili ni roho ni inakuwa na nguvu, lakini mwili unakuwa na udhaifu, kwa sababu ni mtu ambaye tulimpenda, ni mtu ambaye tumemudhamini zaidi katika familia. So nitakwenda kukuambia kwamba uende kubaki na sisi pamoja kwa hii kipindi fupi sana ambayo tunakwenda kudedicate nyimbo mbili tatu kwa ajili ya mjomba wetu ambaye tulimjua zaidi, tulimuelewa zaidi, yeye kama mjomba wetu ambaye amekuwa kama baba wa wengine pia. Na kwa hivyo nitakushukuru mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ambaye unaendelea kutufuata kila mara, unaendelea kutuangalia kila mara. Na kwa hivyo kama vile tulivyojua wala kama vile tunavyoelewa ni kwamba alikuwa mgonjwa, kufuatana na vile tulisikia alikuwa mgonjwa na alikuwa hapo Iowa ambapo alikuwa anauguzwa, ameuguzwa hapo kwa muda wa miezi miwili, na kwa bahati mbaya basi hatukuweza kukua na yeye tena jana au tarehe 12, tarehe 12 ambayo ilikuwa ya huu mwezi na saa 5 usiku, kufuatana na jinsi tumesikia akaweza kuaga dunia, na kwa sasa hatuna naye tena. Kwa wale wenyewe hawamjui, mtaona ma pictures zinatembea kwenye social media. Ndio huyo ndio aliyekuwa mjomba wetu na leo hayupo tena. Tunataka kusema pole sana na kwa salamu zetu kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, kwa salamu za rambirambi kwa ajili ya jamii lote en general. Yeye ni mjomba wangu kabisa, mjomba kabisa, sio mjomba wa kuogota, ni mjomba wangu kabisa, kaka yake ya mama yangu. So kwa vile nataka kukuambia kwamba Endelea kulia pamoja na sisi, endelea kuomboleza pamoja na sisi, kama vile neno linasema ya kwamba omboleza na wanaoomboleza, lia na wanaolia. So kwa hivyo hata sisi leo Winnipeg Swahili TV tuna huzuni pia kumpoteza huyo mjomba wetu. So nataka tu uendelee tu kufuatana na sisi, uendelee tu kusikiza zile nyimbo kidogo mbili tatu ambazo tutakazozipiga kwa dakika 30 ama dakika ngapi ambayo tutakuwa na wewe hapa Winnipeg Swahili TV. Basi usikose kuendelea kutufuata. Na nilitaka tu kukuambia kwamba tutakwenda kukupigia nyimbo kadhaa ili tuweze kuwa pamoja na wewe. Basi ndugu mtazamaji, nataka nikuambie kwamba Mungu wetu anatupenda. Unajua Mungu wetu anatupenda zaidi vile wanadamu wanaweza kutupenda. Kweli mwanadamu unaweza kunipenda na ukaonesha upendo kwamba unanipenda, lakini kuna yule ambaye ananipenda zaidi, ambaye alikubali kumtuma mwana wake wa pekee duniani ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. So sio kwa ubaya ama sio kwa roho mbaya Mungu akatupenda. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda na hakuna anayekuwa na upendo mkubwa kumuliko Mungu. Na ndio sababu sisi wote tukaonekana kuwa mavumbi. Katika kitabu cha Timoteo, Watesalonika wa kwanza ikasema ya kwamba ndugu, hatutaki mzijue habari za waliokufa, ili msije mkahuzunika kama watu ambao wasiokuwa na matumaini. Hiyo ni katika kitabu cha Watesalonika wa kwanza. Na katika kitabu vile vile cha Zaburi tena akasema kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kuna sababu fulani ambayo ilituma neno la Mungu likaandika ya kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavyovipanda katika dunia, na katika hali ya kupanda, mpanzi anapanda akiwa na huzuni, mpanzi anapanda akiwa na changamoto za maisha na vingine vyote, lakini siku ya kuvuna anafurahi. Na mimi nataka nikutie nguvu ya wakati ambapo tunaishi katika dunia, tunajua tunapanda, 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 tunapanda katika dunia hii, tunapanda ndani tukiwa na machangamoto, tukiwa na vitu vingi vyote ambavyo tunavyovipanda hapa. Ikiwa unapanda vizuri, basi jua siku moja utavuna kwa kelele za furaha. Lakini lengo langu ama changamoto yangu kubwa kwako wewe ambayo unayetutazama saa hii ni kusema ya kwamba sijui kama uko tayari, sijui kama wewe uko tayari. Ikiwa Bwana wetu Yesu Kristo atakuita siku ya leo, sijui kama uko tayari. Sijui kama uko tayari. Watesalonika wa kwanza anasema hivyo ya kwamba ndugu, hatutaki mzijue habari za waliokufa, ili msije kuwa ama kukosa matumaini kama wale, kama msije kosa tumaini kama wale ambao hawamjui Yesu. Unaona? So nataka tu niseme vile ya kwamba tujiweke moyo, tujiweke moyo. Kwa kipindi hiki ambacho tunapitia ni kipindi kizito ambacho hatuwezi kukisustain kama wanadamu. Lakini kwa Mungu anajua, kwa sababu yeye anajua mahali anapoweka. Mimi leo nikiwa hai, wewe kesho ukiwa hai, mwingine akiwa hai. Tuliumbwa, katika kuumbwa tukazaliwa, katika kuzaliwa tukakosa, baada ya kukosa tukapata neema, lakini tukaambiwa tutarudi kwa mavumbi, na mavumbi ndiyo tunabeba. Hata leo tukiyavaa, tukivaa vizuri, tukikula vizuri, tukitembeza magari mazuri, tukifurahia maisha, lakini tujue kama siku moja ipo ambapo Bwana wetu Yesu Kristo atatuita. Na wakati atakuita itakuwa swali kubwa sana, utaenda ama nitaenda? Basi sitaki kukufundisha ama sitaki kukuhubiri tena zaidi, lakini nataka kuambia tu ni habari za msiba ambao tumeupata katika jamii letu, jamii la familia Majagira ambao tumepata.
Tumempoteza mjomba wetu. Mimi ni mjomba wangu kama vile nilivyosema, na wengine ni baba zao mdogo, wengine ni baba zao mkubwa, wengine ni kaka zao, ni kaka yao, na wengine ni mkubwa yao, wengine ni mdogo yao, mwingine ni binamu, wengine ni siyo katika kila hali, wengine ni jirani, wengine ni baba. So kwa hivyo nataka kuambia kwamba kuwa pamoja na sisi katika hali ya kulia, kama vile neno linasema, lia na wanaolia, huzunika na wanaohuzunika. Basi Mungu akubariki. Na kama vile nilikuambia, nitakwenda kuachilia hii kibwagizo ambayo utakwenda kuendelea kukaa na kibwagizo hicho, kwa sababu sisi kama sisi hatuna la kufanya, ila tunakuhitaji wewe uendelee tu kuwa pamoja na sisi. Basi najua tulimpenda zaidi, lakini Mungu alimpenda sana kuliko sisi. Basi endelea kusikiza na kuangalia picha hiyo, angalia picha hiyo. Ndio tumekuambia kwamba he lives on forever in our hearts, anaishi katika mioyo yetu. Ijapokuwa unajua wanasema kwamba aliyekuwa shujaa hakufi. Yule ambaye aliyekuwa shujaa hakufi. Aliyekuwa shujaa hakufi. Ndio vile tunasema aliyekuwa shujaa hakufi. Ya, aliyekuwa shujaa hakufi. Yaani kuna vitu fulani ambavyo alibakisha ama aliacha, na kwa sababu ya hivyo vitu ndio sababu leo tunasema kwamba he lives on. We love you uncle, we love you all, na tunafurahi na kukushukuru kwa yote ambayo ulioyatenda katika jamii, kwa sababu wewe ni mwanaume, ulikuwa mwanaume wa wanaume, na ndio sababu unaona tukaweka hiyo candles kuonesha kwamba candle ni alama kubwa ya ku keep burning. Ni candles ina keep burning, ndio sababu tumekuwekea hiyo candle na kusema mjomba Kidoge Alfred Majagira ni kusema you live on. Hata kama leo hautakuwa pamoja na sisi katika huu ulimwengu, lakini tayari unaishi, unaishi, unaishi. Ndio tunataka kukuambia mtazamaji ambaye anaendelea kutazama ya kwamba usikose kuendelea kuwa natufuata kwa kila mengi ambayo tutaendelea kuwa naipitia. Tunajua ni mwanaume, ni shujaa aliyeanguka chini, na tuendelee kujiweka mioyo, tuendelee kujiweka nguvu kwa yote ambayo utaendelea kuipitia ndugu yangu. Ni habari ya huzuni, ndio sababu nimekuja ili niweze kukualika uweze kuambatana na sisi katika msiba huu ambao ulienda kutupiga. Tumeangusha mtu mkubwa wa jamii, tumeangusha mwanaume katika jamii, tumeangusha mtu katika jamii, tumeangusha sijui ni muite aje katika njia gani, sitamtapa kwa sababu Mungu mwenyewe alijua kwa nini alimuhitaji kwa wakati huu. Na kama vile neno linavyosema, sisi kama binadamu tunasema weka tena peponi, lakini Mungu ndio anajua mahali ambapo atakwenda kumuweka. Basi kwa hivyo nitakwenda kukuambia ya kwamba uendelee kukaa pamoja na sisi kwenye hii program, ukiendelea kusikia. Tulimpenda zaidi mjomba wetu, tulimpenda zaidi mjomba wetu Kidoge, na lakini hakuna jinsi tunaweza kufanya, kwa sababu wakati Mungu anaamua, Biblia inasema yeye ni muumba wa mbingu na nchi, na anajua hali yake na hali ya kila mmoja. Aseme hata nywele za kichwani zinahesabiwa naye. So inamaanisha sisi ikiwa tungemjua, lakini yule aliyemjua zaidi ni Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye alimjua zaidi. Basi kwa hivyo nakushukuru mtazamaji wangu, utaendelea kukua pamoja nasi. Tunasema tena pole kwa jamii lote la familia.